My friends, nimeona my good fans wananiambia niongee kuhusu hii J. I just want to brief it for few minutes here. Hii tunataka mjue kwa saa hii venye tunaongea. J is very very safe. And J is not easy to get the way some people think. The way these guys think. J is now very difficult to get. Let me tell you that now. J si kupata yeye sio rahisi venye watu wanafikiria. Sio rahisi. That guy ni moto kama pasi. Uliona mtoto yake? Kiguza hivi kidogo unachomeka. Hey, we need it to be like that. So, yeah, Bella, congratulations for fighting three gaidis. Shika nywele, unge roll nywele kwa mkono yako hivi, ushike hivi. Mtu akushika hivi unauma. Unauma. Ume perfect, you are a perfect lady. Najua tungekuwa tena na Mmeru hapo, Mmeru na Mluya kumixiwa kwa vita, things are not go, things will not go well. Things are not good. If you mix Mmeru na Mluya, wasichana wote wanapigana gaidi. Wange J, tafuta mbinu ukuwe na Mmeru pia. Mmeru atakangi mchezo. Tafuta Mmeru pia sasa wakuwe wanawake wawili. J, hiyo vita J Bella ameweza. Na kwani hao wameingia kwa nyumba aje? Can someone elaborate for me? Wameingia aje? Kwani hakuna lock ya chini? Hiyo nyumba ni hiyo mlango ni mabati. Kwani si kuna grill ya chini? Surely. Ama wameingia kwa balcony? Ama siku hizi kunaendanga aje? Yaani siku hizi yani okay, let's leave alone that. Let's now talk something here. Oh, wale wanarentanga maplot, matown hawa. Hakikisheni hiyo plot unaenda kurent. Kuna majirani ambayo wana akili timamu ama hawana. Kwanza chunguza. Kwanza chunguza. Tafuta nyumba, uchunguze, ulize caretaker. Ama ulize jirani ambayo yuko hapo. Unamuuliza tu, jirani mambo, poa. Hii inataka kuja kuishi hapa. Hii plot jirani wana akili timamu ama hawana? Akikujibu kwa rude, toka hapo. Ama umeenda kuuliza lapo amekujibu. Sasa hiyo ni swali gani natuuliza? Toka kwa hiyo plot, usiingie kwa hiyo plot. Enda kwengine, ulize. Mimi nataka kuishi kwa hii plot na mambo inakuanga aje hapa? As in, maybe mtu akisafiri, maybe gaidi amekuja na mtu, mtu anaua mwenzake, watu wanakuja kweli. Hapa kula shughuli zako. Hapa unakula tu shughuli zako. Toka kwa hiyo plot. Tembea hadi upate ile plot, utaambiwa hapa people are loving, people respect their neighbors property. Hakuna masengenyo kwa plot, hakuna kuharibu maboma za watu. Ukipata plot kama hiyo, ingia. Why am I speaking on this matter of majirani? All those minutes, all those hours, magaidi wako tu kwa hiyo nyumba na hakuna mwenye anakuja, na mtoto wa mtu anapiga nduru, hakuna hata jirani ambaye anakuja, hakuna hata mtu ambaye anapigia polisi simu akuje ni aangalie kinini ni nini hii inaendelea. Hii je, kwa sasa hivi unafaa kuwa na security. Hawa huyu jamaa wa gaidi watatu hawana nguvu, hawana nguvu. Kwanza ukipata mwanaume anapigana na mwanamke, hiyo ni ujinga, hana nguvu. Bado tu awekewe matako kubwa na panti ambayo inapiga piga kwa magoti yake, avae akae mwanamke. Wewe ni mwanaume gani unapigana na mwanamke mmoja anashinda nyinyi na nguvu? Wanaume wapumbavu sijaiona mwanaume kama hawa. Hmm? Kitu baki wekewe matiti. Uwekewe matiti basi na matako na kiuno. Uwekewe kiuno na matako. Wekewe kiuno na matako na matiti. Wewe umefura hapo na unapigana na mwanamke. Kwanza I really pity neighbors wa hii plot. Very stupid neighbors. All those hours mtu anapiga kelele na kuna mtu anatoka nje. Hata wacha kutoka nje. Si upige hata police. Piga hata majirani watatu wakuje wasikie nini kinaendelea kwa huyu majirani yetu. Ndio maana ile siku mwafana anaenda na mtoto na kuna mtu anashughulikia. Kwani nyinyi wanaishi aje? Hapa Nairobi watu wanaishi aje? Hapa Nairobi watu wanaishi aje surely? Hmm? Jay, congratulations.
Lakini kitu lugha ambayo umetumia ya kwamba Jay amekufa ndio sio lugha poa vile, lakini maybe umetumia hiyo for you to save your husband or for you to save your life. They were not busy with you because wanaona mtoto ni moto kama pasi. Now they are coming to Jay. They want to take Jay. Kama mtoto ndiye ameshinda nyinyi, je, utampata? Nimekemea hiyo tabia, nimekemea hiyo roho ya wajirani ambao wako kwa hiyo plot. Je, hata unafaa uhame kwa hiyo plot, au si watu wazuri? Unafaa uhame kwa hiyo plot. Nimekasirika ndugu zanguni, sijapenda venye hiyo vita imeendelea hapo. My good friends, don't forget to subscribe this YouTube channel because that's the only way you can support this our mission. I'm coming again here with the issue of huyu jamaa anajifanya amekula kiapo. Amekulia nyanya yako kiapo.